Salam
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni ummati Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Sisi tumesifiwa na Allah kuwa alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tumwomba Allah awaghufirie amwatu wetu, na tumwomba Allah aturuzuku sisi kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Amin.
Ndugu zangu Waislamu, leo ni Jumaa ya mwisho ya mwaka wa Hijri. Leo ni Jumaa ya mwisho. Jumaa ijayo haitokuwa tena Jumaa ya mwaka huu. Hivyo ni kusema amun madha wa amun qadim, mwaka unamalizika na mwaka mpya unaingia. Katika mwaka huu ni wangapi ndugu zanguni ambao sasa wako tahta turab? Ni wangapi? Tuliwahi kusema katika statistics ambazo vitabu wanatuambia kwa siku moja kuna kufa watu takriban 155,000,
Amin.
155,000 people die in a day. Kwa siku moja 150,000 watu wanakufa. Ukenda wewe utakuta katika kila sekunde kuna kufa watu wangapi. Hivyo jua kama vile ambavyo habari zinakujia kuwa fulani amekufa, itakuja na siku utatajwa wewe katika hao fulani. Tunatoka pamoja kwenda kumtembelea Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala
Akifika umri wa miaka 40, Allah anamtukuza huyu mtu anaitwa Muhammad, anakuwa Muhammadun Rasulullah.
Allah.
Ni cheo ambacho si mtu yoyote aweza kupewa, bali ndiyo cheo alichopewa yeye cha mwisho. Baada yake yeye hakuna tena mtume mwingine. Mtu aliyekuwa akiitwa Al-Amin, As-Sadiqul Amin, mujarrad wa kusema kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anaita watu katika la ilaha illa Allah, ndipo alipopigwa vita. Na ndipo ilivyo siku zote, unapokuwa katika haki lazima upigwe vita. Inafikia mpaka Makuraish wanakatikiwa kuwa lazima huyu mtu tumuue. Kabla ya hapo, masahaba walivyokuwa wakiteswa, Mtume akawaruhusu hijra ya kwanza ikawa ni kwetu Afrika. Mswalieni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina
Wakaguria watu kwenda Al-Habasha. Mmoja katika waliogura ni Ummu Habiba, semeni radhiyallahu anha.
radiyallahu anhu.
Anagura yeye na mtoto wake ambaye tu Habiba na mumewe, wanakwenda mpaka Al-Habasha. Wakifika, yule mumewe anartadi kule. Kwanza walipofika wamepokewa na mfalme wa Al-Habasha Mwafrika. Anartadi mumewe, anaanza kulewa na nini, anatokomea huku anakufa. Anabaki peke yake Ummu Habiba. Lugha ya Kiethiopia haijui, hana mtu, lakini ana nani?
Allah.
Ana Allah. Anapeleka mashtaka kwa Allah, mimi ni mke, mimi natamani mume ya Allah. Siku hiyo anagongewa mlango, akifungua mlango anamwona kijakazi wa mfalme wa Ethiopia. Una nini?
Amwambia, nimetumwa na mfalme kuja kukwambia kuwa mtume wenu huyo Muhammad ameshakuposa wewe. Ndoa iliyoje hiyo! Ndoa tukufu ama si ndoa tukufu hiyo? Asema ile furaha alikuwa hajui, alitamani aulewe, naam, lakini hakutarajia kuwa itakuwa ni sayyidul awwalina wal akhirin ndio ambaye atakuwa mumewe. Anagura yeye, anakuja kwa Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anadhikika, naye inakuja amri ya yeye kugura kutoka Makka kwenda Madina. Anahajir. Kisa kirefu cha hijra hatuwezi kukieleza kwa leo. Ile siku aliyofika Almadina Almunawwara ndiyo hii kalenda yetu imeanza, ikawa inaitwa at-tarikhul hijri. Leo ikiwa sikukosea itakuwa ni tarehe 26 au 27 ya Dhulhijja, 26, naam. Yaani barakallahu fik Sheikh Salim, baada ya siku nne sisi twaaga mwaka wa 1436 tunaingia katika mwezi wa Mwenyezi Mungu, shahrullahi almuharram. Hijra Kiarabu ni kugura au kuhama kutoka mji kwenda mji, kutoka nchi kwenda nchi. Lakini pia hijra ni pale unapotoka ukayagura na kuyahama madhambi ukarudi katika taa ya Mwenyezi Mungu, inaitwa hijratun ila Allah.
يبغون توديهم عند جدتهم. جدتهم في العزيز. بس هم لا يسألون عشان في واحد
Pale mtu anapokuwa ni mjinga, na hapa twamaanisha mjinga katika mambo ya dini, anapokuwa pengine hakujifunza Qur'ani, anapoanza sasa kutoka katika ule ujinga kwenda kujifundisha Qur'ani, huwa amehajir katika ujinga kuja sasa katika ilmu ya Mwenyezi Mungu.
يقولون إذا توديهم كلهم العزيزية عند جدتهم. العزيزية عند جدتهم.
Ndipo hapa ndugu zanguni twawaambia kitu kimoja nyoteni, twawaambia jamani, ndugu zenu hawa wa uwanjani, kila siku ya Jumatano wakutana nyumbani kwa Shabi, wafundishwa wafunzwa Qur'ani. Tusemeni inshallah na sisi tuta join hapo. Mwezi wa Muharram ni mwezi mtukufu. Katika mwezi huu Nabiyullahi Musa alayhi salam, inatoka amri kutoka kwa Firaun la'natullahi alayhi, hairuhusiwi kutoa laana kwa mtu yoyote ila yule ambaye amepita mipaka. Na hapa tunasema na viumbe ni viumbe wawili, ni Firaun na Iblis. Unaposema la'natullahi alayhi, hapa inakubaliwa. Ama sahibi yako tu mumeteta utoe laana, ujue itapaa alafu itakuteremkia mwenyewe. Hivyo Mtume ametukataza Muislamu kumlaani Muislamu mwenziwe. Almuhim, Mtume anahama kutoka Makka anafika Madina. Alipofika Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga. Akauliza, kwa nini hawa wanafunga? Wakasema, hii ni siku njema, hii ni siku tukufu, hii ni siku ambayo Allah amemuokoa Nabiyullahi Musa kutoka kwa adui yake nani? Firaun. Hii ndiyo siku ambayo Allah amewaokoa Banu Israili. Mtume akasema, Musa ana haki zaidi kwetu, Musa ana haki zaidi kwangu kuliko kwa Mayahudi. Hivyo nikiishi mwakani mimi nitafunga. Bali akasema nikiishi mwakani mimi nitafunga 10, lakini nitatanguliza siku atase wal ashir ili kuwa khalif Mayahudi. Hivyo mwezi wa Muharram utaingia baada ya siku 4, ndugu zanguni. Baada ya hapo, tuliza akili, ujue kalenda ni lini tarehe 1, Ili wewe umuigize mtume wako sallallahu alayhi wasallam, ufunge tarehe 9 na tarehe 10.
Inshallah.
Unapofunga ile tarehe 10 ambayo inaitwa Ashura, inatokamana na kalima ya al-ashir, yani tarehe 10, siku ya 10, inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Msalie Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Takhayal ndugu yangu, unafunga wewe takriban masaa 9 au masaa 10, au sivyo alhabib? Unafutiwa madhambi ya mwaka mzima. Tusemeni insha Allah.
Inshallah.
Wiki ijayo watu wa hapa uwanjani watawaeleza. Ikiwa hiyo siku itaangukia Jumaa, basi tutawaambia futari hapa. Mimi najua Fahimu na Ba Yusufu na Salimu watatupikia hapa.
Inshallah.
Ni watu wapenda kheri, au sivyo bwana? Hivyo tutie nia kutoka sasa kuwa al-ashir, at-tasi' wal-ashir sisi tutafunga.
Inshallah.
Utakapofunga ndugu yangu, wewe umefutiwa madhambi ya mwaka mzima. Waionaje ndugu yangu hiyo? Hivyo na wewe tukulia kuwa kama mimi nilivyosikia, na mimi nitawaeleza wengine. Ukifika nyumbani unamweleza ahli yako, unawaeleza watoto wako, bali unawaeleza marafiki zako. Ile tarehe 1 ikiwa confirmed, wewe tarehe 2 sasa unaingia kwenye hiyo WhatsApp, samahani, WhatsApp, unaanza kuzituma kuambia ndugu zako kuwa bwana, tarehe fulani ni tarehe 9 na tarehe 10 Ashura, tufungeni. Unawatumia wote ambao unawajua, na wewe unawaomba hao wengine na wao pia wasambaze. Kheri si kheri, shekhe?
Kheri.
Halafu unajaribu kutoa sadaka. Ndugu zangu, ikishaingia Muharram, hizi ni siku tukufu, huu ni mwezi mtukufu. Baada ya Ramadhani, mwezi mtukufu ni shahrullahi almuharram. Baada ya mwezi wa Ramadhani, tia nia, utaingia katika siyam kama tulivyosema, utafunga atasa wal ashir, utapumzika. Wataka kuingia katika ayyamul bidh tarehe 13, 14 na 15 utafunga. Wataka kufunga Ijumatatu na Alhamisi, unajumuisha khairat katika siyam. Unajaribu ndugu yangu kutoa sadaka, unajaribu kuamrisha mema. Ikiwezekana wajua ndugu zako ambao pengine wameteta, wajaribu wewe kuwa ni sababu. Tuanza mwaka mpya, wewe uwe ni sababu ya kuunganisha ndugu ambao wameteta. Mimi, wewe, mwingine. Mimi ni mvivu wa kuinuka fajiri. Leo wewe watiania kuwa ya Allah, mimi naanza mwaka mpya na alfajiri. Unazungumza na mwenzako ambaye ni mvivu, unamwambia ndugu yangu, waonaje tufanye suhba kuwa fajiri mimi nitakuwa nikikupigia simu au wewe ukinipigia? Waionaje? Raha si raha hiyo?
Raha.
Wewe shekhe wampigia ndugu yako simu, wamwambia bwana, sasa tushamsikia muadhin asema as-salatu khairun minan naum. Hapa ndipo ambapo ndugu yangu zile nyoyo zitaanza kusafishika. Nyoyo zinasafishika inapoanza kwanza alaka yako na Allah inapokuwa nzuri, halafu alaka yako wewe na nafsi yako, wewe na nafsi yako. Inapoambiwa waaqimu sala, ni wewe ukubali kuwa utakwenda masjid, sio kuswali nyumbani. Mwanamume haswali nyumbani, mwanamume hutoka akenda akaswali masjid. Nimeeleza hichi kisa kabla ya wiki 2. Yuko baba ambaye amezoea kukesha kesha huko. Siku hiyo akirudi nyumbani anamkuta mtoto wake takriban miaka 10 hivi yuwalia. Akajua ni Husni huyu ana kitu. Akamuuliza mama, ana nini? Aliaye nani? Aliaye si ni mtoto au sivyo? Muulize mtoto una nini?
Akamwambia, kwanza kabla ya hapo, una nini wewe? Amwambia kuna mzee fulani pale mtaani, mzee maskini wenda na bakora ankufa. Amwambia nafikiria kunkufa kitu cha kisawasawa, kumbe ni yule mzee. Yule mzee hata ashapitisha hizo siku zake za kuishi. Wajua kuna stihizai ya ulimi, kuna watu wamepita mipaka katika stihizai. Halafu akamwambia yule mtoto, wewe ionekana mingekufa hungelia kama huyu mzee. Amwambia la, sio singelia, sitolia kabisa baba ukifa. Naam, amwambia sitolia baba. Wewe lini baba unkwenda na mimi masjid? Lini fajiri baba wewe umeinuka? Huyu mzee huningoja nde mimi. Huyu mzee hunishika mkono, mkono mmoja ameshika bakora, mkono mwingine akaenda na mimi masjid, akahakikisha nikirudi naingia nyumbani. Huyu mzee ndio alikuwa akiniambia usiteze na marafiki zale, wale ndio marafiki wazuri kuwa nao. Huyu ndio yule mzee, ndio mimi namlilia. Wewe baba, mimi sitokulilia.
الله.
Yule baba aona maneno mazito. Huna alkalima min alqalb ila alqalb. Asubuhi baba akiinuka atakwenda kutawadha, amkuta yule mtoto tayari ashaamka, tayari ile damu ya as-salatu khairu minan nawm, au sivyo bwana, ya circulate kwenye mwili.
خلاص.
Tuanze mwaka mpya na alaka na nafsi yako, kama nilivyosema. Kwanza alaka wewe na Allah, alaka na nafsi yako, alaka na ummati Muhammad, alaka wewe na wenzako, alaka na mtu tu ambaye si Muislamu.
الله.
Umeishi miaka yote hii, ushawahi wewe kuzungumza na mtu ambaye si Muislamu siku moja tu, mtu sahibi yako ambaye si Muislamu ukazungumza naye habari ya Uislamu? Wewe wajua utukufu wa kuwa Allah akikujalia wewe kumsilimisha mtu mmoja. Ushawahi wewe kuzungumza na mtu? Tumalizie na kisa kifuatacho kilichotokea Amerika. Kuna Masri, yeye na mke wake ni flats. Kule flats ni nyingi, ni ndogo yani.
نعم.
Yuko yeye na mke wake. Opposite flat kuna mwanamke au tutasema ni msichana ambaye hajaolewa wa Kiamerika, pure American. Taban weekend huja boyfriends wake na wasichana, ikawa kelele, nyimbo, wakilewa. Ukafika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukafika nini?
نعم.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yule msichana wa Kiamerika mara nyingi hurudi jioni. Hawa ndugu zetu Waislamu wa Masri wakaelewana kuwa madam yule yuaja jioni, kwa nini asiwe akila na sisi, au sivyo?
نعم.
Wewe nenda kazungumze naye. Akaenda akazungumza naye, akamwambia sisi kuna mwezi mtukufu wetu wa Ramadhan, ndio nini? Akamwambia sisi hufunga toka asubuhi, hatuli wala hatunywi, lakini jioni ikifika, yani wakati wa magharibi tunakula. Sasa tukuomba kitu kimoja, kwa hisani yako usifikirie kuwa watukalif, takuwa tukila pamoja, au sivyo?
نعم.
Basi humwita, wakafungua mwadhini pale, yeye akabaki kwenye ile dining. Hapa wakakimu swala, yule mume akamswalisha nani? Mkewe. Yule msichana wa Kiamerika aona watu wasimama, warukuu, waatadil, wasujud, si kitu cha kawaida hichi, au sivyo? Basi wakaendelea naye, Ramadhani ikamalizika, lakini ikawa wamweleza mambo ya dini na nini. Siku hiyo akaja wakamwambia, sisi tunataka wewe uwe Muislamu. Naam, aiwa. Kwa kuona yale mambo akakubali, akasilimu. Lakini ngoma kule na tindi laendelea, au sivyo? Siku hiyo wakaja wakamwita, Wakaambia, angalia, katika dini yetu hii ambayo wewe usilimu, hairuhusiwi kulewa, hairuhusiwi kuzini, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Akaona afadhali atakubali. Sasa akaona pengine siwaudhi, tuweza kufanya kwengine, au sivyo?
Naam.
Haikupita siku, mara yule mke wa huyu Masri akaja akaambia, angalia bwana, sisi bwana tutafurahika ikiwa wewe utaolewa. Akasema, nitaolewa vipi mimi? Wewe wafikiria waume kaa huyu wako? Eh? Namna gani bwana? Sisi mume ana nde wangapi na mimi nina wangapi huko nde?
Allah.
Nyi mwasema mmoja kwa mmoja, kwetu haiendi. Akamwambia la la la, kwa hisani yako. Akichelewa siku hiyo akaja akamjia mke huyu wa Masri, amemjia yule msichana wa Kiamerika, amwambia bwana, tushakupatia mume. Asema nani? Amwambia mume wangu. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Hii usirekodi, itapita nyumbani.
Itakuwa censored.
Amwambia naam, wewe wataka, hebu rudia. Akamwambia, nakuja kukwambia ikiwa hujapata mume, mimi nishakuchagulia mume wangu wa kuoe. Akamwambia we mzima lakini? Amwambia mimi mzima, na mimi ndio niliyemwambia mume wangu. Alihepa wengi. Akaondoka karibu wiki mbili bwana. Sasa anaeleza hichi kisa ni huyu msichana wa Kiamerika, yueleza pahali jinsi alivyosilimu. Sasa yueleza asema, na sasa huyu ni mume wangu na tumeruzukiwa watoto wawili, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Nimewaita kwa majina ya wale majirani zangu ambao washarudi Masri. Asema sikuamini kuwa mwanamke aweza kudahi, sijui tufahamikiana, haikukubali ile akili yangu, mwanamke aweza kusaidia kwa jambo lolote, lakini ifikie kuwa amwendee mwanamke mwenziwe amwambie mimi nakutaka wewe uwe ni mke na mimi kwa mume wangu.
Naam.
Asema hilo jambo nimejua kuwa huyu iman imemfinika. Tuanzeni mwaka mpya na kuwakumbuka wazazi.
Amin.
Ikiwa umewakosea wazazi kwa njia yoyote, jua baada ya utukufu wa Mwenyezi Mungu wanaofuata katika dunia hii ni alwalidain. Ikiwa wako hai, basi twakwambia fanya haraka urudi, fanya haraka urudi. Katika waja wema, nyumba za kizamani mwazijua, ni juu tu imefinikwa. Sasa wao hufua juu. Yuko kijana alikuwa amepelelezwa, ye huwa hafui mpaka akimwona mamake ametoka, kwa sababu kichumba kimoja. Alipoulizwa asema, mimi nikipanda juu na mamangu akiwa chini naona kama ambaye namkanyaga kichwa. Moyo wangu haunipi mimi nifue na mamangu yuko chini. Alaka na wazazi haiko au haisimami inapokuwa wao wamekufa. La, sisi ni Waislamu, alaka na wazazi inaendelea. Ikiwa Allah ashawachagua kuwa wao wako kwenye kuburi, tuwaombea Mwenyezi Mungu awaghufirie.
Amin.
Amin.
Lakini na wewe kama kijana waendelea, iwe katika dua yako kila siku baada ya sala unasemaje? Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jamani, haya si maneno, mimi sisomi habari hapa Sheikh. Hii ni kauli ya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina.
Wewe waweza kumkumbusha mtu kuwa kuna mpira leo, huwezi kumkumbusha ndugu yako ukamwambia uwaombee wazazi, kwa sababu wewe huwaombei. Utakumbuka kweli kumwambia mwenzio? Tuanzeni mwaka mpya kwa kuwaombea wazazi walio hai.
Amin.
Rudi kwao, omba msamaha, waangalie Kwa hali na mali, na ambao washatangulia kwenye kuburi, kumbuka wakati wote kuwaombea Mungu. Kumbuka uwe wewe ni daia kati ya ndugu zako, kuwakumbusha daima kuwaombea wazazi. Kulu insha Allah.
Inshallah.
Alaka na majirani iwe nzuri, alaka na ummati Muhammad iwe nzuri, alaka yako wewe na watoto iwe nzuri, alaka yako wewe na mke wako iwe nzuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini inaanza alaka hiyo wewe na mkeo na watoto wako, ikianza wewe na Allah. Haiwezekani kuwa wewe utakwenda fajri uende ukasali mtoto wako awe anlala. Yawezekana shekhe? Au haiwezekani iwe mke atainuka ataswali fajri mumewe anlala, au mume yuenda kuswali fajri mkewe anlala. Haiwezekani ndugu yangu. Hukuambiwa kuwa wewe usimame msikitini, usimame uwanjani, usimame wapi utoe darsa. La, anza kuwa daia katika nyumba yako peke yako, yale machache unayoyajua anza mwaka mpya nayo. Kulu insha Allah.
Inshallah.
Twainua mikono kwa Allah, tumwambie Allah, tubna ilaik ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya rahmanu ya rahim ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا.
Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakallah khair.